Mpendwa, leo kwa siku nyingine tena, njoo utazame jambo la ajabu na la kipekee. Mungu na usanisi nuru. Mungu na usanisi nuru katika mimea kama ambavyo inaonekana katika siku ya leo. Ninayekuletea mada hii pekee kabisa ni mimi mwinjilisti wako Gabriel Julius Mganga, lakini katika moyo wa kinyenyekevu kabisa napenda kukuomba katika video unayoitazama, ingekuwa vema uweze kulike, lakini pamoja na kusubscribe itakuwa vema ili kuendelea kujipatia video zilizokuwa bora zaidi na mfululizo wa vipindi vilivyokuwa bora zaidi. Tunapoenda kuangalia tukio la ajabu na la kipekee, naomba nikualike tupate ombi fupi ili tukaone ukuu wa Mungu kupitia usanisi nuru, namna mimea inavyojitengenezea chakula, lakini kwa uwezo na kwa mamlaka ya Mungu aketie mbinguni. Rafiki yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa upendo wako. Leo tunataka kuona tukio la ajabu na la kipekee, namna ambavyo umehusika kutengeneza chakula kwa mimea ili iweze kuwa chakula na kwa viumbe wengine. Naomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Zaburi ya 104 mstari wa 14, Mungu mwenyewe anasema, humeesha majani kwa makundi na mboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mimea kama hivi unavyoiona. Mmea huu unajulikana kama mhindi. Ni mmea ambao ni wa kipekee. Mungu anajifunua na anajidhihirisha kupitia mmea huu. Usanisi nuru ni mchakato ambao unatokea katika mimea. Namna gani mimea inaweza kujitengenezea chakula chake kwa kutumia hewa ya carbon dioxide inayopatikana katika anga hewa, lakini pamoja na maji ambayo huwa yapo ardhini kutokana na mvua na vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza kuingia katika ardhi, lakini pamoja na jua angavu tunalolitazama, vyote kwa pamoja vikishirikiana na kemikali maalum inayopatikana katika mmea wanaoita umbijani au chlorophyll, vimehusika kwa pamoja kutengeneza chakula ambacho hicho chakula kimejulikana kwa jina kama glucose au sukari nyepesi, ambayo ndio imetumika kumpatia kiumbe yeyote nguvu katika maisha yake. Usanisi nuru unatokea katika hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza hutokea wakati wa mchana, wataalamu wanapenda kuita kama light.